Mdada, hebu toa.
Hela yangu ya mchezo mpaka leo, yani ule kijumbe hata sielewi.
Ah,
Mbona njia kubwa kakaangu, vipi?
Au sio? Makaa.
Em, tuondoke.
Ambia tulia basi. Tulia kwanza babu. Vipi sasa mama mtu anataka kuleta mapepe? Ah, mtoto wa Kiarabu, mtoto cheupe cheupe. Ah, mshangazi. Sasa sikia nikwambie. Unajua mimi nakuelewa kishenzi, mimi nakwambia kweli. Yaani nimekuzimikia kinu. Kinoma mtoto cheupe kama wewe, mtoto si umetokea Pemba. Shwari.
Em, tuondoke.
Oh, tulia basi. Hivyo vipi? Watakuleta mapepe.
Kwani kuna shida?
Tulia basi, ah. Sikia nikupangilie maelezo. Mimi nishakwambia mimi nimekuelewa. Nimekuelewa. Soma sijui. Eh? Yaani nataka wewe mtu mwenyewe au unasemaje mshangazi? Kinoma yani.
Dada basi twende.
Eh, wewe wewe tulia basi wewe hivi. Wewe vipi? Wewe nini? Wewe sikiza mama mtu mimi nikupangilie maelezo vizuri. Mimi nakuelewa kweli. Nakuelewa kweli kino. Anasemaje mama?
Kwani kuna ulazima wa kuongea na huyu akiwepo mdogo wangu?
Ah, mdogo wako. Sasa wewe sikia mimi shemeji yako. Sikia.
Em, nitafute wakati mwingine.
Ah? Au sio? Ah. Nitakufuata wewe, koja shakuja.
Mdogo wangu, mimi mwenzio pale rangi yake tu, yani ule usi nikiuona.
He? Dada. Sasa yule na Mbosso wana tofauti gani? Si afadhali hata ya Mbosso.
Hivi mimi na wewe nani mkubwa? Hivi kweli ule mvulana wa watu unataka kumfanisha na Mbosso wako ambaye ulienda kwake na siku moja tu ukarudi?
Dada.
Ha? Yaani huyu ana akili kweli huyu? Yaani anataka kumfananisha yule mkaka watu handsome na yule boss wake ambaye alienda siku moja tu kwake na pakamshinda. Em, nisubiri huko. Yaani hajajua tu penzi la Mungu lilivyo.
Hela yangu vipi?
Dada we hapa tu. Mwenzio mimi nimeenda kukopa 3,000 kwa datimu. Sasa mdogo wangu alipopita huko kakaa bwana Mbosso akachukua ile 3,000 ile ni yangu, ningekuja nifanyeje? Nikupunguzia deni lako nalonidai.
Umeibiwa, hujaibiwa, mimi hainihusu. Mimi ninachojua nataka hela yangu.
Nataka shilingi 2000 yangu. Mimi 2000 jamani, mimi sina kula mimi jamani. Yaani jalo naweza nikatumia asubuhi. Jalo naweza nikatumia mchana. Jalo naweza nikatumia usiku na chanji ikabaki ya kununua juisi. Lakini bado unanizungusha. Nataka hela yangu.
Nivumilie basi kidogo, nakupa hela yako kweli.
Mimi ndo nishakwambia.
Madeni haya jamani yataniua. Na 300.
Oya Gome boy.
Niambie.
Vipi kwanza kama kawaida?
Fresh.
Ina ile ile baba.
Mm.
Chelewa sana nini?
Ah, si unajua juu hapo ilikuwa mzunguko kibao yani.
Ah, bah dua hapo. Asema nini?
Mm.
Fresh mdogo wangu, mimi nakukubali mwanangu, respect.
Haina hiyo.
Mbosso wa Buza au sio? Toka kuagiza mzigo eh?
Eh, eh,
Ya. Shanigea hapo mazingira. Ehe, mazingira ya mdogo wangu. Tia mfukoni apige ndichi fresh. Yes. Da bila kuchoka. Sasa nini? Ndio kikuta mwanangu hapo. Pela mpela, hamna kugeuka nyuma hapo. Eh, hapo ndo unakuwa kikazi mwanangu.
imeisha hiyo.
Mimi nakukubali ujue.
Mm. Imeisha hiyo kwa mtaa wa Mshii.
Oa haina noma. Oya naambia Bagome boy.
Mm.
Pelekee mwanangu Mbosso hapo.
Imeisha hiyo.
Haina noma, mimi nakukubali familia. Poa mwanangu, hapo nenda hapo. Dua hapo. Yes. Saluti. Yeah. Safi. Janja mimi namkubali sana, je kufeli.
Datimu, karibu dada.
Asante, naomba hela yangu.
Sijui hata nianzie wapi kukuelezea Datimu.
Anzia hapo hapo.
Ila Datimu, nivumilie basi, baadaye nakuletea.
Afu usinichezee. Nilichokifuata hapa kwako ni hela yangu tu. Sijui unanielewa. Nilikutana kule na wewe nilikwambia. Na niliwaambia kabisa, mnachukua hii hela. Mimi hela nataka nipeleke kikoba nadaiwa. Hivyo hapa ni mambo haya mawili. Hela yangu au nipe kitu chako chochote niondoke nacho ili mimi nikapate hela kupeleka kikoba.
Dada, nivumilie tu kweli, baadaye mimi nakuletea nyumbani kwako, hapa sina.
Nilichokifuata hapa kwako ni hela yangu tu. Nipe hela yangu niondoke.
Sasa Datimu, mimi ndani sina hela, na maana kwamba nisubirie baadaye nakuletea.
Ndani kwako hauna hela, si ndio?
Ndio.
Leta hii simu yako. Ukiipata hiyo 3000 yangu utakuja uchukue simu yako, sawa?
Za saa hizi.
Salama.
Jamani, Datimu 3,000 tu kachukue simu 200,000.
Ingekuwa ndogo ungeileta.
Dada huyu. Dada huyu. Karibu dada.
Hela yangu iko wapi?
Dada umependeza leo. Ingoma ni shilingi ngapi? Siko ulikopendeza dada. Umekaa vizuri. Hadi raha.
Hela yangu iko wapi?
Dada naye nisikusifie. Jamani tunakusifia umependeza eh? Eti dada.
Hela yangu iko wapi? Nataka hela yangu.
Jamani dada nikasema kofi.
Nikirudi hapa nataka hela yangu.
Datimu. Datimu. Bwana nilipokutana. Zamida dada. Ndio kutuma. Safi. Haya dada, maana nimetoka nakwambia kitu chote kwa kinanienda juu kwa ajili ya simu yangu. Nimekuletea 3,000 yako hii, unipe simu yangu dada. Hii dada 3,000 yako hii hapa.
Na ingekuwa sio simu hela usingeleta leo wala kesho.
Jamani datimu, ni datimu na wewe. Yamekuwa hayo tena. Nigege basi na wewe hiyo simu.
Una lolote. Yaani nisingeipata leo. Yaani kwa sababu ya hii simu na ndio maana umeileta hii hela.
Jamani. Jamani. Mimi tena nisikuletea lako. Jamani nimekuletea.
Ehe, tuachane na hivi. Siku hiyo aliniambia Mbosso kwa kufanya nini?
Mbosso kamwibia mdogo wangu ile mtoto alikuja kukopa hapa.
He, huyu mtoto kawabalaa huyu.
Kimekutana tena naye kwa Mbosso.
Kaja hapo ndani, kachukua sabufa, kachukua TV, kachukua na deki yangu.
Jamani.
Mbaya zaidi ninapokutana naye ananichimba mikwala hatari. Ah, siku ile nikasema hata hawezi kanishinda mtoto mdogo kama yule, nikamshika hapa nikamtingisha nikamtupia huko. Yaani yule mimi kila nitapokutana naye.
Dada, mimi mwenyewe sikuwa nimemfuata. Sikuwa namwibia mdogo wangu hela ile. Nikaenda nikamfuata ndio huko sio maskani kwake. Bwana wewe. Asimtiririshe na mapanga nini na wenzie. Hivi nikamwambia jani wewe sikuogopi, 3,000 yangu utatoa.
Ha, watu wenyewe wale wenye sura za mama.
Hey.
Shoga yangu itaka kwenda tena njoo nifuate.
Dada hata usijali mie tena.
Basi poa.
Hatari dada ninakufuata mie tena.
Nifate. Yaani kazi anayo.
Dada, hata usijali nakufuata. Yaani Mbosso.
Lakini shoga yangu 3,000 nimeifanyia kazi.
Hey. Lakini naye dada usiaishe.
Haya bwana, ngoja nipumzike maana kichwa kinaniuma sana.
Aya. Aya, kwa heri eh.
Tulia, tulia. Toa hela.
Na hela.
Toa hela.
Na hela.
Wewe unapitaje njia kama hizi afu una hela?
Na hela niachie.
Toa hela.
Hela niache.
Wewe una hela unapitaje njia kama hizi? Wewe toa toa no.
Niache, sina hela.
Wewe mdada, hebu toa hela.
Sina hela.
Wewe Mtoto.
Wewe mama mtu. Amba simu.
Hivi kaka umevuruga akili eh? Eti wewe mama mtu. Hivi mimi naweza kutembea na mtu kama wewe kinyang'aa wewe eh? Ueleweki wala bei. Mimi nakupeleka wapi? Mtu mwenyewe kwanza una tahazi, una muonekano, ueleweki, upo tu. Wewe vipi kaka? Wewe akili zako si bure wewe. Eh?
Ah. Ah, unaanza taarabu sio?
Sio taarabu nakupeleka wapi? Una muonekano afu eti mama mtu. Wewe kaka vipi? Wewe umechezeka akili eh? Wala matatizo eh? Hapo ndipo uelekewe wala bei eh? Kweli?
Unatoa simu utoe.
Eh? Eh?
Ah, utatoa simu utoe.
Eh?
Leta simu.
Jamani, mwenzenu simu yangu mimi si nitafanyaje? Simu ni ile ndio mawasiliano jamani, mimi nimeibiwa jamani. Jamani simu yangu mimi jamani mwenzenu. Hapa jamani hao. Ehe, mdogo wangu ni bado kuna nakwambiaje huku usiende. Nakwambiaje mwanzo nimeibiwa simu kuna kwambia na ule sijui rafiki yake si Basika sijui kina Basika si huku nakwambia mtu nimeibiwa simu yangu hapa nipo nachanganyikiwa simu yangu nakwambia simu yangu mimi.
Rafiki yake Basika?
Ndio huku nakwambia ameniibia simu mimi sasa hivi mdogo wangu. Nakwambia umenipola simu. Jamani. Simu yangu mimi. Simu yangu mimi nakwambia.
Jamani, simu yangu mimi. Basika huyo. Yaani siku ya kwanza tu kumuona dada anamuita mamtu. Si ndio huyo huyo Basika huyo anatembea kama vile kama Zota. Ba mtu wa dada huyo. Yaani kumuona tu dadangu siku ya kwanza mamtu. Huku siendi.
Fresh hapa. Toa line. Wa mwanangu vipi mwanangu, mbona kama hivyo?
Kama Fresh kabisa mwanangu.
Eh?
Ah, kwa kula leko mwanangu kuna sister fulani huyu mwanangu.
Ah, umekuja umenishtua mwanangu.
Amenitia dochi kishenzi yani mwanangu.
Vipi?
Nimekuta naye kwa watu kichwa ufuedi kamkamata katia tiki nikamtia ngeta kama. Ndio toa hela. Toa hela. Toa hela kile kitu toa hela kwa baba kanipiga mbata. Tia na ngumi kwa deki. Yule demu kanitamia rushwa kishenzi yani yule demu.
Mwanangu leo unazingua sana.
Ah? Kwa ncheka ba.
Sasa mwanangu unapigwaje na demu yani?
Ah? Anacheka au sio?
Mwanangu unapigwaje na mwanamke yani?
Kwa ncheka.
Unaona hii tambo hii?
Ah?
Mwisho ushapiga mshindo hapa. Sasa mwanangu unakuja kuniambia mada zako mara sijui umepigwa na mwanamke.
Ah?
Wewe mwanangu mbona nizingua mwanangu?
Kwa mwanangu umezibua au sio? Ah? Kwa gani tunacheka nini sasa? Nini?
Sikiliza mwanangu, wewe unakuwa kama bwege yani.
Ah.
Eh? Ah, sio kwamba nakutukana ila sasa mwanangu demu.
Wewe au sio? Kwa mwanangu sasa hivi tunaenda kutukana na sasa hivi yani. Kwa mimi nakwambia kilichotokea sasa hivi tunaenda kutukana na au sio? Wewe.
Mwanangu unazingua kitizi. Kwa mwanangu demu anakuzidi maarifa.
Wewe. Wewe usinifanye wewe, usinifanye nani wewe? Wewe.